Guys, welcome back to our channel.
Hey. Lee and Mo,
You guys, the love you've shown us.
massive love, the support.
Wow, wow. Thank you so much. Yani, bila sikuwa najua tunaweza fika 100 subscribers. Hivyo tu.
Just one video, na video ya kwanza manze, you guys really appreciate it.
Thank you so much.
Thank you, thank you so much. We humbled, honestly, we're so humbled.
Manze. So by next week hata tunaweza kuwa tumefika 200 subs. Si ndio?
Yeah.
Let's do this.
We push, push, push kabisa.
Next week 200 subscribers.
Tugonge hiyo tuso.
Tugonge yote so.
Grab it.
Thank you, thank you, thank you, thank you. By the way,
Thank you. Thank you. Thank you.
junasema
Thank you. Kuna tofauti ya thank you na thank you.
thank you.
Wakikuyu
Thank you. Thank you so much. Haya, tuendelee basi. So, guys, sanitize, sanitize, sanitize.
sanitize
Take kitu serious, by the way.
before ikupate, alafu go isolated.
We don't want to lose you.
We don't want, no, tunawapenda.
Yeah.
That's why, like, you guys have to sanitize,
Sana. Yeah, and keep safe too. Yani.
drink lots of water.
Kama ni kukulana, you kulana with the dabs. You know, you do your thing.
Pana mimi sitaki mkulane.
Do nini?
Maintain the hygiene. Kukulana mtakulana corona ikiisha.
Wacha. If people want to eat each other, do it, but sanitize.
Yeah, sanitize you guys.
Anyway, let's jump right into the video.
So we're calling it tea time.
Yeah. So guys, we want to talk about some behaviors we find very disturbing kwa matatu.
Annoying. Annoying. Mbaya.
Ai, jamini.
I mean, I know you guys can also relate.
Ai,
Tunajua because wa ebu
it's serious. So number one, kuna hii tabia. Umekanisha na mtu, ni kukanisha ama ni kukaa next to.
kaa next to next to
Sitting kukaanisha, mbona wanaelewa. So ume sit next to someone, ako kwa dirisha.
mimi hapa.
Ako kwa dirisha, amefungua dirisha mara 1 million, opening, closing. Imekuwa ni kama amekuwa ka robot.
Najua iko zile za akifika kwa jam juu gari haiendi anafungua.
Anafungua.
Gari ikianza kwenda anafunga. Nini anafungua.
I mean,
Yaani someone hata atajenga biceps juu ya hiyo ni anafungua.
anafungua, anafunga, anafungua, anafunga, anafungua, okay, tuache.
Ti tu ti tu ti tu.
So your behavior tafadhali. Na kama ni mimi nimekaa kwa dirisha and I want to open the motherfucking window, let me.
Ungeenda ukae kwa dirisha yako.
Ungeenda ukae kwa dirisha, ati madam, si ufunga dirisha.
Sifungi, sifungi, sifungi. Nunua gari yako ujifungie.
Kama ukinipata kwa dirisha, please just bear with me because mimi, yeah.
Me, I like the window open. I like it open. The fresh air, the breeze, everything. It's so relaxing.
So wacha kushinda madam, madam nasi.
Don't madamize me. Staki. This window goes remain open the way I want it.
Anyway, number 2.
Okay, number 2. This next behavior, it may happen kwa church, homes, kwa matatu ndo the worst because there is a congregation hapo hivyo.
Yeah.
As in, kwanza upate ni basi, mko 60 something.
Yeah.
60?
Manze.
Kumenyamaza kwanza iko hiyo basi, iko na ngoma.
Yeah.
The loudest music yenye hadi beats unazisikilia hapa hivi.
Do.
Dum, dum, dum. Unasikia ni kama hadi wewe ndio uliwasaidia kutengeneza hizo beats, like dum, dum, hadi uko dum, dum, dum.
Manze. Zina rooms.
Maana una ba na zo. So this number 2, like seme we na matatu. Let's just demonstrate ndio get uzito wa hii kitu. Go get some Burna Boy hapa hivi.
Let's put some music.
Sai, unasikia alafu msee nikamshow manze, unajua because it's my first time.
Wa.
It's my first time manze.
Wa.
So nikamshow ati asimwage asimwage nikamwambia aje?
Alafu ndani. Asimwage ndani. Nikamwambia aje? Nikamwambia aje? Usimwage mchanga ndani ya nini? Huko hivyo.
Sasa you guys mnaona eh? Mkumwaga nini mchanga?
Mchanga huko.
Asimwage mchanga ndani ya kibuyu.
Yeah.
I mean,
Si poa hadi, ipangi poa.
what? Unachafua kibuyu. You guys get the point. I mean, you'll be talking like the loudest story, alafu music all of a sudden it's cut.
It's so Annoying, by the way.
Unabaki ukihubiria basi. Unabaki ukihubiria basi. Eh? And everyone is like, ooh, okay.
Sawa. We've heard.
Hey. Alafu uko unasema vitu nasty nasty hapo hivyo. Hey, no. Sio poa.
Haya.
Wanafaa hata instead ya kuzima wa reduce. Tena si ku reduce drastically.
Yeah, sana.
Kiasi bana.
Ile once.
Yaani hata unapewa warning.
Yeah.
Eh, hadi kwa nyumba, hadi kwa church. Kuna day nimeshout kwa kanisa bana. Kwa church kwa hivyo, kwa nyuma. Alafu sasa I was talking with my mom. Nikisema, mama unasikia? Alafu sasa mimi nilikuwa naumwa na kichwa alafu boom. Kanisa mzima.
Nani huyo anaumwa na kichwa hapo nyuma?
Like, ukuje tukuombee dada.
I feel you. I understand you totally.
Na si unakumbuka bado juzi panda maana.
That reminds me, number three. Number three.
3 3 3
Ile
3 si 3 3.
sorry. Sorry.
Ah ah, ni hivyo. Ala, unalamba utakula lips msee, ni nini?
Nini ushinda hapo? Number three. Unakumbuka ile siku tukiwa kwa nini? Tulikuwa tumekaa hapo kwa dereva. Guy, mastori. Mimi huyo dereva hapana. Hadithi. So si tuko like Whitney ulikuwa unaharibu. Whitney ako like
Eh, bana.
inakuwa ni vibaya sana.
Ni vibaya, ni vibaya.
Can you imagine?
Yeah, si poa, si poa.
Dereva ako like, saa mnasikia wasichana?
Eh,
Kama ni wakati wa kuolewa.
na literally tumekaa hivi venye tumekaa, like it's me, Liz and then the dere is there.
Wa? Mi nikiketi, and that goes even to everyone. Like nikiketi
Acha hivyo. Na kwa nduthi. So this guy amevaa helmet.
babe,
Huyu ni msee wa nduthi mwenye nimezoeana na yeye. So like mimi ni customer.
babe umetoka kwa matu umeenda kwa nduthi.
Sio relax. Tuna relate. Nimepanda nduthi mimi huyo wit. Nikapanda nduthi. Then amevaa helmet. Mimi niko hapo, sijapewa helmet. So ni upepo inanicharaza. Inaniruada kuniruada. And then this guy yuko like, ambe kumbe ni swali ameuliza.
Like,
It should stop immediately.
Kabisa.
Nafaa iache.
Na by the way, it applies like to everyone else.
Simsimamishe nduthi tuongee.
It applies to everyone else. Like, ka nimekuja nimekupata kwa mat, for example, nimekuja nimekupata. Nasikia hii mambo ya corona sasa.
Yeah.
Hatujui tutafanya nini hii Kenya. Nimekuja, I have my problems.
Someone just sparks that conversation out of nowhere. I don't know you, you don't know me. Maybe hata hiyo corona wewe ndio umeibeba na unakuja kuniletea huku.
Na unaitwa nani by the way? Unajua siku hizi wasichana wengi wanapotea sana. Unaingia kwa matatu, you don't know anyone. Unaketi una boss, madam, sir. Wacha, cha. Kuja keti.
We are tired.
Sit down, fika kwenye unaenda, alight. You know, what are all these conversations?
Walk your way. And si ulikuja peke yako?
I know.
Si you go alone.
And kwanza men.
Kwani hata tulizaliwa na wewe?
Na unaitwa nani? Nafunga dirisha utaibiwa simu. Just
Thank you. So the guys, there is this mzee. Eh? I sat next to, I guess last week kwa gari. So niko kwa dirisha hivi, as in kwani it's my first time in Nairobi. It's not my first time. Nimetoka job. Yeah, nafanyanga job. I work. So nimetoka job.
Sisi wenye tuko jobless tunakula tu vako. It's okay.
So nimetoka job, ninangoja kwenda home. Nimekaa kwa dirisha. Nimekaa kwa hizi viti tatu.
Wacha usianze.
So nimekaa kwa hizi viti tatu and then I'm like, minding my business kwa simu yangu, nimeweka earphones.
Yeah.
And then this kamzee walks in. Akaamua akae kando yangu. It's no problem.
Yeah.
Si haijaandikwa mwenye anafaa akae kando yangu, it's okay.
Yeah, by the way.
Akakaa.
And he's like, madam.
And then it's like, and then he mumbled something. Juu nimevaa earphones, sikusikia, and I'm like, sikuwa idhaa. So akaniguza. Aka like, uh-huh. Ati utaibiwa simu.
Funga dirisha, madam. The phone will be switched or snatched.
Mzee, am I blind? Am I blind?
I know I'm at the window.
Am I kwani
Ninajua, I can see the window is open.
do you think it's my first time in Nairobi? My first time kupanda kwa gari na nifungue dirisha na nishike simu.
Matatu.
Naweza hadi typia message nje ya dirisha na hakuna mse ataguza. But then I'm from Githurai.
Ebu calm down. Ni nini?
I mean, the nerve.
Imeanza kuwa personal.
No, I appreciate the concern. But hapana, mind your business.
Imezidi.
Kwani hiyo simu ikiibiwa ni wewe utanibuyia mpya?
Hey.
Will you buy me? Please, I beg you.
Ai, why?
Mkuwe mkimind your businesses.
Huwezi nunua.
Hawezi.
Stop. Wacha. So, another behavior, you guys.
So guys,
Tabia ya kulala. Oh God.
I mean, I understand usingizi ya gari ni tamu. Actually, usingizi yenye haiko kwa nyumba, ukiwa class, hiyo usingizi inakuanga tamu sana.
Kwa desk.
Ukiwa ofe, usingizi pia ni tamu.
It slaps differently.
Yani it just hits you different.
Yeah.
It's like on a whole new level, ni kama unafika climax ya usingizi.
But
But hii ya gari, honestly, hii ni nini? No. I mean, I will slap the hell out of you.
surely
As in, no.
I will throw you like nitakutupa.
Do I look like a bed to you?
Ele, ebu do it.
Am I a mattress?
Hey, madam.
No, mi ni kitanda yako.
Unanitupa sana. Hey, madam, si umenitupa sana.
Actually, there's this woman. Nilikuwa nimekaa, nilikuwa na haraka ya kufika home. So nikapanda gari mbio mbio na haraka. Saa kumbe ni hii kiti yenye kila mtu hataki, kumejaa, ni huko nyuma, ako kakiti.
Oh,
Sa unaona kila mtu amejaa.
yeah.
Sasa iko hivi.
Kwa kanjia.
So hata kama mimi si mnono, but hapana, hiyo kiti ilikuwa ya madharau. Kaspace kanatosha na hivi ni kama ni haga yangu moja tu ina fit. One cheek, one ass cheek ndio inatosha. So mi nani?
Wow.
So nikasema juu nishaingia kwa gari, gari ishatoka. Hakuna ya otherwise. I sat my ass down.
Okay. Okay.
Nimejifinya hadi sijakaa, niko hapa. Sio kukaa, ni kujishikilia.
Juu umekaa na kina nani kwani?
Wewe acha, magiants, bonge la watu, mabonge ya watu.
Mabonge. Mabonge.
So kuna bonge nne hapo. Mimi ndio kabonge. So you know, you get me?
Ah, ataniua.
So nikajiwekelea. So this mama, no, it was not a mama actually, it was a kibaba. Yani amelala.
Ah, wewe ngelia.
Ni kibaba. Mbona?
Ngelia.
So this kibaba ako like, ah wow.
Bebe mtu ni ngelia. Oh.
Where? How old are you?
Butu endelee.
So this kibaba ameni analala, anakuja hapa, ana rest.
Oh, wewe ndio unalala? Oh, wewe ndio unalala? Haya.
Anala.
Haya, sleep then.
Mungefeel uzito nimewekelewa nayo hapa, you watu, it's not easy. So like nimelala.
Haya, sleep. Sasa ni jibaba. Eish, buda.
Alafu sasa hapa ndiye amepata mattress. Sasa amepata comfort. Amenilalia na akalala. Akajisahau. Hayuko kwa matatu, hapa ako kwa gari. As in, si hata kwa gari, hapa ni nyumbani. Hii ni kitanda. Hadi hii ni pillow, hata kuangalia forehead. Alafu amelala hivi. And he found his peace. Mi si Yesu Kristo, my friend. You do not find peace and rest.
I will not carry you.
Yeah. Niko na mizigo yangu. Venye hamo husema, njooni kwangu mliokuwa na mizigo nanyi mtarudi nazo, kwa sababu pia sisi tuko na mizigo zetu.
Oh, yeah. Nimeshaisikia msemo.
Thank you. Msi,
Nivo. Ni nini? In short, hakuna kulala. Usinilalie, don't sleep on either of my body parts.
Don't.
Wacha. Achana tu nayo because we are angry.
I beg you.
Hatutaki, we don't want.
Pia si tumechoka. Na tunashikilia uchovu yetu, twende nayo nyumbani.
Ndio uko tu hapo.
Wewe ndio unakuja unaona sasa umefika. Usingizi yako ni another level.
Oh, Jesus.
Nunua gari yako. Ununue gari na upate driver. Ako akikuendesha ukilalanga kwa gari yako hapo nyuma. Kwani si tulikuja kwa matatu kutulalia. I mean, imetoka vibaya, si tukutulalia, no, kuja kwa matatu kutudozia.
Don't doze in the matatu, okay? Simple.
Hapana.
Then, by the way, kama unajua you have mizigos and a trolley of children, please, tafadhali, tafadhali, jipange, jipange tu.
Nunua gari yako. Nunua gari.
Umekuja, "Hey, madam, unaweza nishikia hii kwanza kidogo?" And then you forget.
Hata si kuforget, anajisahaulisha.
Unasahau.
What are you doing?
How dare you forget? Unasahau aje your problems and your burdens?
Wacha hivyo. You come in, there is something called family planning, you people.
I know. I know.
Ilikuja kitambo sana. But you decided, what is family planning?
Kuna watu they don't practice.
Eh?
Nini hiyo?
No. Upate watoto stairs kama sita. No, wacha tu reduce nne.
Wanne. Umekuja tuviti ndio uto tuviti tunakufinya hivi.
Umeingia kwa matatu, madri. Mathri ni ya 14 passengers. Umekuja na wako nne. Na hapo kwa akili yako
Ah, kwanza wanakwanga zile za kababa, hebu jifix pale, hebu shikwa na uncle, shikwa na auntie,
si ndio hiyo? Kwa hiyo akili yako unajua hakuna mwenye unalipia kiti, unajilipia we mwenyewe.
shikwa na nani? I'm not your auntie. Piga
Eh? Unajilipia kiti wewe peke yako. Mko na hao.
four,
Unataka wakae wapi?
shikwa na auntie,
Utanisaidia kulipa hiyo fare juu nimekushikia mtoto?
shikwa kama ni 50 basi nalipa 40, wewe ulipe hiyo 10 ama
No, nalipa kama ni 50 nalipa 30. Hii ni mbao.
mtoto.
Hiyo kilo yote kwani yako 10 kg? No.
Like I mean, sincerely, jipange, jipange, kuja ujue venye utaketi na mizigo.
Seriously you guys. No. Kama uko na kuzaa zaa kwa raha zako, hatukatazi, but jipange pia wewe.
Yeah, true. Jipange.
Ukiwa na wako wanne walipia vitu wakae, hata wao wajibambe. I remember hadi mimi nikiwa mdogo nilikuwa excited nikikaa kwa kiti nilipiwe.
Eh? But I know.
In that comfort. Hadi wewe fanya watoto wako wafurahi, because my dad used to like pay for me those seats.
Yeah.
Thank you.
For me, shaishika shuma mpaka kwenye mnaenda.
Alafu manze kuna hii ingine nimekumbuka, there's this other one. Umetoka works ama yeah, tuseme hivi jioni umetoka works, you're tired, you're hungry, and then someone somewhere anakuja ametoka Java, amekubebea kibag there, harufu inawachapa, yani hadi tumbo inaanza kuzungumza, inaanza kuongelesha basi mzima hivyo.
Amenibisha machipo. Oh yeah. By the way, aki, see you just chini ama chipo, ama chipo.
Why would you be so mean?
Oh, what?
Especially jiko bana, hizo fries.
Zinanuka basi mzima, uko njaa.
Why?
Okay, but I guess msini right wakule.
No, si wangeenda wakulia kwa hoteli ndio wakuja wakae kama sisi wengine.
Tukue equal, equalize.
Akuje kama ameshiba, mbona ukuje kukulia kwa gari utuue na maarufu? Ama you think we don't have those cravings?
See you. Okay, we do, but hapo naweza watetea juu that's my behavior.
But what?
Like I eat a lot kwa matatu.
I'm about to beat this bitch up.
Nini ni go stop looking at me. Wacha, I'm busy.
Hapana, hiyo si tabia mzuri.
Huh.
Na Liz anafaa aambiwe si tabia mzuri.
Kama uko njaa, baby girl, utakulia wapi?
Kwa hoteli, ndio maana zinaitwa hoteli, restaurants. Unaweza enda ukae ukule.
Sawa. It's okay.
I beg you.
We gonna stop. Otherwise, tunaweza endelea na hii video mpaka sijui kesho.
We have so many ideas.
We have so many, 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 many of them, but hizo at least tumeziguzia.
So many. And I hope you guys like this video.
Yes.
You can definitely like,
Comment and hit that subscribe button because it supports our channel, by the way.
share, and na pia hit the notification that bell.
The kabell. Ako kakengele unaona hapo after subscribe.
Ndio tukipost unapata notification, you watch among the first people.
Mara that. Yeah.
You get?
Na tumesema aje guys, 200 subs by next week.
And manze 200 sub. Acha niende na kuja.
200 subscribers by next week.
Don't forget to subscribe. Subscribe.
Aki sikuwa najua ndio ujinga unataka kuanza.
Subscribe. Subscribe to our YouTube channel.
Subscribe you guys. It supports our channel a lot.
Subscribe ni free baby.
Na ni free. Msiogope, don't fear.
Free. Subscribe.
Hit the button.
Usika.
Bye. Sasa utasikika kwa background. Usikate, I'm not cutting.
Subscribe.
Subscribe, subscribe, subscribe.
Bye. Till next time.
We love you. Mwah.